6 months. Let the family heal.
Teachers in Kiambu County under the Kenya National Union of Teachers has issued a stern warning that they will join a nationwide strike if challenges affecting the SHA health insurance scheme are not addressed. Speaking led by Central Region KNUT Secretary General Michael Muna, the leaders said medical services under the scheme have been deteriorating, leaving many teachers stranded when they need care. They noted that there are reported cases of teachers failing to access treatment in hospitals due to inefficiencies within the system, citing laxity and delays as major concerns.
Mapendekezo yetu ni kwamba walimu wetu wa matakwa yao ya matibabu yaangaziwe kwa kina, kwa sababu walimu wetu wanaumia, pia watoto wao wanaumia, kwa sababu lazima kwanza wangoje ili kutibiwa kuidhinishwe na watu ambao pia hawawajui.
Tutashiriki katika maandamano kama matakwa yetu hayatashughulikiwa, haswa tukiitwa na mwenyekiti ama katibu mkuu wa chama chetu cha KNUT, tukiitwa tuingie katika mgomo, hatutabanduka, tutakaa kwenye mgomo ili matakwa ya walimu yashughulikiwe ipasavyo.
The anticipation that we had, we are getting low deal, and we have the challenges that we have highlighted need to be addressed for these teachers to be contented. That is unfortunate. But when you are paying two schemes and you are not benefiting from it, na vile tunasema hiyo system yenye walimu wanasema ndio inawafanya wakawie ama wanakuwa delayed ndio watibiwe, hiyo iangaliwe na tusiwe na stories zingine.
Construction of the Kidundu Sports Stadium in Vihiga is set to begin anytime now, following the compensation and relocation of affected families by the Vihiga County government. Speaking to the media after meeting the families at his Mbale office, Vihiga Governor